Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Tunakumbushana tu, ikiwa ndoa yako ina amani, wacha kutafuta matatizo ya ndoa yako. Simu ya mumeo ione kama kituo cha polisi au kituo cha magereza. Jifunze pia hapa kwa hiki kifupi ambacho nataka nikwambie leo. Mwanamke mmoja alikuwa na tabia ya kuchunguza simu ya mumewe na kuiba namba za wanawake na kuanza kuwapigia na kuwatukana. Siku moja akachukua namba ya wifi yake, yaani dada yake, akiwa hajui kuwa ni wifi yake, akaanza kumtafuta na kumtukana. Pitia majadiliano haya yaliyotokea katika simu hiyo ya mwanamke aliyechukua namba kwa mumewe akizani ni mchepuko wa bwana yake, kumbe alikuwa wifi yake. Wifi, nimeona meseji yako umemtumia mume wangu kuwa aje akutoe out. Niambie wewe ni nani mshenzi mkubwa, kazi kutembea tu na waume za watu, mbwa wewe. Dada yake mume wake, mimi ni mke mwenzako bibi, hivyo kaa kwa kutulia, mume wetu wote huyo. Wifi, kwa taarifa yako anakutumia tu, huolewi, mimi ndiye mkewe na nina watoto wake, hawezi kuniacha. Dada ya bwana yake, wewe baki na ndoa yako, ndoa inisaidie nini kama kuolewa kwenyewe ndiyo hivyo? Mwanamke umejikalia ndani, hujigusi kama umepigwa sindano ya maiti, umekauka kuoza uozi, badala ya kutafuta hata kazi ufanye, unakalia kuhangaika na simu ya mumeo. Wifi, ndiyo basi nahangaika, si mume wangu, si ni wangu, na kuambia huolewi, na kama ulikuwa unatuma vimeseji meseji vyako ili nimuache mume wangu, basi umegonga, sipo. Dada ya mumewe, dada umwache ili nimpeleke wapi? Nani anataka kuhangaika na mwanaume kama yule? Wewe kaa hapo hapo nyumbani, mzalie, mimi najengewa nyumba. Nikimaliza ujenzi na kuachia dubwasha lako. Mwanamke utii kama choo cha stendi, yaani mtu anaingia tu kabla hajanya ushaanza kunuka. Kwa taarifa yako, mumeo simwachi mpaka nyumba yangu ishe. Wewe fanya tu kazi yako ya kupekua pekua simu ya mmeo na kunitibua na mtoto na mzalia. Unalingia watoto kama kizazi unacho peke yako bwana. Kizazi ninacho, ila sasa hivi najengewa kwanza, wewe endelea kuzaa. Wifi akakata simu. Sasa Fatma akimuongelesha dada yake, huyo ni nani? Mbona unamtukana hivyo? Dada yake, huyo ni wifi yangu. Fatma, wifi yako ndio unamtukana hivyo? Ina maana unatembea na kaka yako? Dada yake, hapana, wifi ni mpumbavu sana, tushamchoka, hana kazi zaidi ya kupigia pigia kila mwanamke anayemuona kwenye simu ya kaka. Jana nilimtumia SMS kaka kuwa nimemisi aje kunitoa out. Sasa huyu mwanamke namba yangu ya Halotel hana, ndio kachanganyikiwa, anaanza kunitafuta akizani mimi ni mchepuko wa kaka. Fatma, sasa si ungemwambia tu ni wewe, huoni kama utavunja ndoa ya kaka yako? Hapo mwenzako hapaniki, anaweza kuondoka kumwacha kaka yako. Dada yake, da, aondoke aende wapi? Sana sana atamsumbua mama yangu kumwambia matatizo yake. Tushamzoea kila siku simu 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 simu, tunamchoka au sisi tunamwangalia tu. Kuondoka hawezi, namjua vizuri sana, nilikuwa nampa tu changamoto. Fatma, da, familia yenu mna kazi. Sasa kaka yako akimwambia ni wewe? Dada, amwambie nini? Hapo watagombana. Kaka anapata uhuru wa kufanya mambo yake, wala hata kaka yangu hachepuki, ni kisilani tu cha huyo mwanamke wake. Kila yai anataka atage yeye, basi wote tunamwangalia tu, ni tabia yake, huyo ni wifi. Basi kwa haya machache nafikiri utakuwa umejifunza kitu katika hii story fupi kabisa. Ili ni tatizo la simu alilofanya mwanamke kumpigia wifi yake akizani ni mchepuko wa bwana yake.